Pamoja kuenzi mshikamano, hatima yetu, tujitoe wenyewe kupambana pamoja, uhuru na umoja vitawale.
Karibu kwa jumuiya ya Waswahili wa Ethiopia kwa kusherekea sherehe ya siku ya Ethiopia Swahili. Kiswahili ni kati ya lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi zaidi ulimwenguni, ikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 2.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
Nawashukuru sana jamani kwa kuja. Sisi wote hapa tukiwa salama. Mnajua vizuri kuhusu lugha ya Kiswahili ni kitu ambacho kimetukutanisha hapa. Hatujakutana hapa kwa sababu nyingine yoyote, lakini pia inapendeza kuona watu kutoka nchi mbalimbali tukiwa tumekutana hapa kwa sababu ya Kiswahili tu. Wakenya kawaida wanasema Kiswahili kitukuzwe, halafu Tanzania wanasema Kiswahili kiendelee. Lakini sasa sisi wa Ethiopia tutasemaje? Tutasemaje wa Ethiopia? Kiswahili kifundishwe. Tumefurahi sana jamani, kila mtu kuja hapa.
Where you from? Nobody wanna die love. Where you from? Nobody wanna die fast. Where you from? They got to see love. Where we go, that's pain, that's suffer. I got a time to take, you got a time to give. I got a time to take, you got a time to give. We need love, we need unity, we need peace. We need change, we find, we need happy. Peace lives matter, world lives matter, Black lives matter. That's what I say.
I can feel myself when I see the people dying. I can feel myself when I see the people crying. Why you want peace when you see the people dying? Why you want to say when I see the people crying? I can feel myself when I see the people dying. I can feel myself when I see the people crying. Why you want the peace when you see the world ending? Why you be upset when you see the people crying? Where is the love? Where is the peace? Where is humanity? Yeah. Where is the love? Where is the peace?
Kwa hivyo sitaimba mimi peke yangu, nitaomba ninyi wote kusimama kwa kidete kwa mahali mlivyo kwa heshima zenu. Tutaimba ninyi wote ya Endangamo, tutaimba sote Endangamo. Tasimama.
Lange langa he e langa lange lange langa e langa lange lange langa he e langa lange.
Programu yetu jinsi
ማህበር ስራ አስኪያጅ ሚሚ ነች ሰርቲፊኬቱን የምትሰጠው።
Purpose Black. Jambo jambo bwana eh? Jambo jambo bwana, habari gani?
Nzuri sana.
Wageni
wakaribishwa yetu,
Ethiopia hakuna matata. Again, jambo jambo bwana,
habari gani?
Nzuri sana.
Wageni wakaribishwa Ethiopia yetu,
hakuna matata.
Kenya oye! Pigia nyote nyote, kila mkono ikuwe juu ya hiyo
Leo nini ilikuwa imekuleta hapa?
Mimi nimekuja kuangalia kuhudhuria kikao cha Swahili Community kwa sababu ya kusupport watu ambao wamekuwa na nia au lengo la kufanya hii umoja ya watu wa lugha wa kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Mimi ni mwakilishi wa Mheshimiwa Balozi kutoka Ubalozi wa Tanzania ambaye jukumu langu pale ni mwambata jeshi. Naomba nichukue fursa hii kwanza kuipongeza Taasisi ya Kiswahili Ethiopia kwa kujaribu au kwa kutenda kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa na kinaendelea katika jiji hili la Addis Ababa ambapo we call it a Horn of Africa.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tumeweza kuifanya. Jambo la pili ni kueleza Kiswahili hapa Ethiopia. Maana tunaeleza umuhimu wa kuwa na lugha ya Afrika kama sisi wa Afrika. Kuna slogan moja ama kuna msemo mmoja tunasema kwa Kiingereza, every voice speak for African people must be in African language. If you speak for Africans, you must speak in African language. Lugha gani hiyo ya Afrika? Kiswahili. Lakini pia kuna mahali tunasema hivi kwamba you cannot develop Africa by using non-African language. Si ndio? Huwezi kuendeleza Afrika kwa kutumia lugha za kulazima. So kwa hiyo tumeweza kufanya kuwaleta wa Ethiopia wote pamoja. Jambo la pili, sisi ndio wa kwanza wa kufundisha Kiswahili hapa Ethiopia. Hebu Ethiopian Swahili Community mjipigie makofi tafadhali. Jambo la tatu ni kwamba tumeweza kuenda kwenye social media karibu ya zote na TV na kueleza kuhusu umuhimu wa Kiswahili. Jambo lingine ni kwamba kuna watu ambao wametoka labda Tanzania, Kenya miaka 7 iliyopita, lakini lililo muhimu sana sasa ni tunakoenda. Tunakoelekea ndipo ndio muhimu sana. Ningependa uwe makini sana hapa. Kuna jambo la kwanza muhimu sana ambalo tunalitafuta hapa Ethiopia. Kiswahili kipitishwe kiwe kinafundishwa kuanzia shule za msingi hadi chuo. Kiswahili kifundishwe Ethiopia, hakifundishwe? Kifundishwe? Kifundishwe. Kifundishwe. Masaa wanayofundisha Kiingereza hapa Ethiopia sawa awe na ya masaa ya Kiswahili.
From my hood where you wake up for the gunshot. From the street where you wake up and sell out. Where you from? Nobody wanna die loud. Where you from? Nobody wanna die fast. Where you from? They got a 60 loud. Where we go, that's pain, that's suffer down. I got a time to take, you got a time to give. I got a time to take, you got a time to give. We in love, we in unity, we in peace. We in change, we find, we in happy. Peace lives matter, war lives matter, Black lives matter. That's what I say.
We need peace, we need unity. I can feel myself when I see the people dying. I can feel myself when I see the people crying. Why you want peace when you see the world ending? Why you wanna stay when I see the people burning? I can feel myself when I see the people dying. I can feel myself when I see the people crying. Why you want the peace when you see the world ending? Why you be upset when you see the people burning? Where is the love? Where is the peace? Where is humanity? Yeah. Where is the love? Where is the peace? Where is the unity?
Sherehe ya Kiswahili ya siku ya leo.
Hii ni kama vile tumeanza tangu kitambo, sababu mimi nilikuwa ni kama Pan-Africanist, na ile nia ya Pan-Africanist mimi nilikuwa nayo tangu siku zote nyingi. Unajua, tukianzia lugha, yaani utamaduni, itatufanya ule umoja ukuwepo, kwa sababu hatuwezi kuunganisha watu kisiasa, politically, bila kuanzia lugha. Lugha sababu inakuwa ni communication, inakuwa ni mahusiano ya watu wote, kila kabila.
Okay, sasa tukifanya nini Kiswahili iendelee mbele ndani ya Ethiopia?
Itakuwa ni mambo ni msimu, si kitu kimoja. Kwanza ni umoja. Tukifanya umoja tutafanya itakuwa ni igizo. Watu wengine wataona watu wanakuwa na kitu kimoja, wanakuwa na umoja, kisha watu watakuja kufuata. Halafu kitu kingine ni kama vile tunaweza kuweka kwa mtandao, tunaweza kuzungumza Kiswahili kwa mtandao, tunaweza kutia kwa mambo ya Kiswahili kwenye TV au radio, kisha baadaye tunatangaza habari kupitia social media. Watu wanajua kama kuna Jamaa ya Waswahili huku Ethiopia, halafu watu watajoin vile.
Jambo, jambo bwana, eh? Jambo, jambo bwana, habari gani?
Nzuri sana.
Wageni
wakaribishwa yetu,
Ethiopia hakuna matata. Again, jambo, jambo bwana,
habari gani?
Nzuri sana.
Wageni wakaribishwa Ethiopia yetu,
hakuna matata.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
I'm here to represent Her Excellency the Ambassador of Uganda, who couldn't be here but sends her warm greetings and blessings of this very important occasion. This is a fantastic initiative. As a matter of fact, this is my second time to take part in this, and the way I see it's growing very much, and the spirit which is being shown by the Kenya Swahili, I mean Ethiopian Swahili community, is very good, because Swahili language is not given the due recognition it deserves, despite being a language that brings together 200 million Africans. And it's
Lugha ya Kiswahili huwaleta pamoja Waafrika zaidi milioni 200 kwa lugha inayozungumzwa na watu wengi zaidi barani Afrika. Ingawa Kiswahili kinatambulika kama mojawapo ya lugha za Umoja wa Afrika, hakizingatiwi ipasavyo kama vile Kifaransa na Kiingereza ambavyo vinatoka nje ya nchi. Nasema Waafrika tuikubali lugha hii ambayo ni rahisi kujifunza na inatokana na tamaduni na mila zetu na inaweza kuwa njia nzuri ya mawasiliano. Hivyo basi chombo kizuri sana cha kuunganisha bara la Afrika.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
Kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Innocent Augen Shio angependa kuwa nasi katika siku hii ya leo, lakini kwa bahati mbaya kuna meeting ambayo inaendelea au kikao ambacho kinaendelea, hakuweza kufika. Kwa hiyo amenituma nije kumwakilisha yeye katika tukio hili la siku ya Kiswahili hapa Addis Ababa, Ethiopia. Katika mazingira yote, Kiswahili ni kama vile ni continental language au ni continental, ni bara, ni lugha ya Afrika, kwa sababu tukiangalia Kiswahili kama kilivyo sasa hivi katika bara la Afrika kuna nchi karibu 12 zinaongea lugha ya Kiswahili na zinaongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ambayo inawezekana ikawa kuna baadhi ya nchi ni pungufu, kuna baadhi ya nchi inaongea vizuri na kuna baadhi ya nchi, lakini nchi ambayo tuliyopo sasa ni Ethiopia, ambayo katika nchi za Afrika ni nchi moja hapo ambayo ina population kubwa zaidi ya nchi nyingine yoyote ndani ya bara la Afrika. Ni nchi ambayo tunategemea kama Kiswahili kingekuwa kinaongelewa hapa kama ilivyo baadhi ya nchi nyingine, tungeweza tukaprosper au tukafikia yale malengo ya kuona kwamba bara la Afrika linaweza kuendelea likawa na lugha inayoelewana, lina watu wengi wanaoelewa lugha hiyo na lina ufanisi mkubwa wa kuweza kuleta amani, mshikamano pamoja na ushirikiano katika kuendeleza mahusiano yetu ndani ya bara la Afrika. Ni chachu kwa sababu Ethiopia ina watu wengi kuliko bara jingine ambalo tunategemea la Afrika. Kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania au kwa mheshimiwa balozi, mimi nadhani tukio hili ni tukio ambalo linapaswa lipewe kipaumbele na liwe la mfano, na ninaomba hii community ya Swahili in Ethiopia iendelee kuboresha zaidi. Sisi kama Tanzania Ubalozi ambao tuko Ethiopia, tuko tayari kutoa kipaumbele kwa kushirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasonga mbele, si hapa tulipo na pale ambapo tunafikiri kwamba matarajio ya waasisi wetu.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
Swahili was born in Zanzibar. It was raised in Tanzania. It fell sick in Kenya, died in Uganda, and was buried in the Congo. So Ugandans, we need to work very hard to do away with this joke. Swahili is a very easy language to speak because it is a mixture of Bantu. The Bantu people are those who originated from the Congo, entered Uganda, Kenya, and settled within that East Africa.
DJ play the music where I feel so high. DJ play the music where I feel so high. DJ play the music where I feel so high. DJ play the music where I feel so high. Everybody go, we got a party tonight. Let me celebrate, we have a party tonight. Take another drink, 'cause we got enough tonight. Everybody sing, we got a party tonight. Voici désormais qui veut danser parmi nous, il n'y a pas de barrière. Tu peux manger si tu veux, amener your best friend, 'cause I know everybody, you already know, we don't care. Let them say what they want, ce soir on va chanter, briller, danser, makossa, ce soir on va bouger, allez, ça c'est ça, ce soir on va chanter, briller, danser, makossa, ce soir on va bouger, coller, ça c'est ça. Ethiopia, Ethiopia. Salam, salam, salam to all Ethiopia. Yeah, this is Ethiopia. Yeah. Yeah, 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 yeah. Put your hands up, hands up, hands up, yeah. If you like Swahili, let's go. Yeah, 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 yeah. It's time to sister. Who can dance with us? Hey, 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 yeah, come on, yeah, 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 yeah. Big up yourself, Mama J. Yeah, yeah, yeah.
Jambo, jambo bwana eh? Jambo, jambo bwana, habari gani?
Nzuri sana.
Wageni
wakaribishwa yetu,
Ethiopia hakuna matata. Again, jambo, jambo bwana,
habari gani?
Nzuri sana.
Wageni wakaribishwa Ethiopia yetu,
hakuna matata. Ethiopian Swahili Community, community ya watu wanaoongea Kiswahili wanaishi hapa Ethiopia. Ni non-profit organization ambayo watu wote wanaoongea Kiswahili wanaishi hapa Ethiopia tunakutana. Haijalishi kama wewe ni Mwethiopia au Mnyarwanda, Msudani Kusini, Sudani Kusini oye! Burundi oye! Si unaona wapo wapo. Kenya oye! Ah, wamekaa vizuri sana. Rwanda oye! Ah, kuna nchi yote nimeisahau. Tanzania oye! Ethiopia oye! Nchi nyingine ambayo labda nisie. Oh, Uganda oye! Unaona eh? So kwa hiyo nafikiri nimezimaliza zote. Somalia leo hatujapata eh? Nimesahau Dr. Congo eh? Congo oye! Hao kama hawapo hatuna simu hao. Kama Congo haipo hatuna simu.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Africa.
Jambo la kwanza, tumeweza kuwaleta watu wanaoongea Kiswahili pamoja. Na hilo ni kitu ambacho tunajivunia kwa nguvu kubwa sana. Kuleta Waethiopia, Wakongomani, Wanyarwanda, Wakenya, Watanzania, Wauganda, Waburundi, wote na Waethiopia pamoja. Hilo ni jambo ambalo halijawahi kufanyika nje ya Kiswahili.
Kwa umahiri zaidi na kuona kwamba lazima Kiswahili kishike hatamu, kibebe ule nguvu na ushirikiano ndani ya continent yetu au ndani ya bara letu. No, actually ubalozi wa Tanzania hapa Ethiopia au Addis Ababa Ethiopia, tuko tayari kushirikiana na yeyote ambaye yuko tayari kuunganisha na kukiendeleza Kiswahili ndani ya Addis Ababa na Ethiopia kwa ujumla. Tutashirikiana nao kwenye vyuo, tutashirikiana kwenye vyuo. Kama mimi mwakilishi wa balozi, lakini niko hapa kama ni mwanajeshi. Umwanajeshi wangu haufi na wala uwanajeshi wangu hauondoki. Nimezungumza mpaka na upande wa jeshini, tuko tayari kwa sababu uzuri kwamba jeshi la Ethiopia lina Defense University. Wameniambia wako tayari tutoe walimu wa Kiswahili kutoka Tanzania kuja hapa kuendeleza Kiswahili. And we are ready because mkuu wangu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ameridhia hilo na amemwambia mkuu wa majeshi wa Ethiopia Field Marshal Birhanu Jula kwamba wako tayari kutoa wakufunzi kwa ajili ya kuendeleza Kiswahili katika chuo kikuu cha ulinzi cha Ethiopia. Kwa hiyo nina imani kwamba hili likiweza kufanyika, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Ethiopia, nina imani kabisa kwamba hili tunalotengeneza hapa litakuwa leo na litakuwa kesho na litaendelea kukua.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
Tunahitaji African Kiswahili Center, jengo maalum kwa ajili ya Kiswahili. Mnajua vizuri kwamba hapa Ethiopia kuna Alliance Française, British Council, Goethe ya Germany, Institute of Culture ya Italy, kuna ya Russia Institute of Culture nafikiri. Kwa hiyo tunahitaji jengo la Kiswahili.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa.
Wapenzi watazamaji wetu, asanteni sana kwa kuwa nasi mpaka tupatane na programu nyingine. Kwaherini.
Tuungane sote na tusherehekee.